Majina anaitwa Rajab Makame Ali, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya ZAYSO. Leo hii tarehe 4 mwezi wa kwanza 2025 tukiwa katika kijiji cha Matemwe tukishirikiana na ndugu zetu wa Furaha Foundation katika suala zima la mazingira na suala la kutoa elimu kwa vijana wa Matemwe, namna gani vijana wanaweza kuzihangaikia hizi fursa, kwamba ujana pekee ni fursa. Kwa hiyo vijana waweze kuzihangaikia fursa na kuweza kujitolea kuungana na taasisi mbalimbali ili kuweza kuzifikia hizo fursa. Kwa hiyo sina zaidi, tunashukuru katika safari hii ya tumepokelewa kwa ukarimu kabisa na elimu imewafika vijana na wameona kwamba ndani yake kuna fursa. Niwatakie wanajamii wote waweze kuungana nasi kujitolea ili kuwawezesha vijana. Vijana tunaweza. Asanteni sana. Na taasisi yetu, malengo yetu makubwa kusaidia vijana, na tukiacha vijana kwa mujibu wa katiba yetu, article ambayo inaongozwa na sheria ile namba 5 ya masuala ya katiba, vile vile tunadili na watoto, kusimamia lishe kwa watoto. Na
Katika taasisi kuna fursa za kujijenga, kuwa umejiamini, kuweza kusimama mbele au kuweza kumkabili mwenzio ukamwelezea lengo, madhumuni, dhamira na nini kinachohitajika na nini ajikomboe. Sifikiri kama kijana yuko tayari avute bangi, sifikiri kama kijana yuko ajihusishe kwenye madawa ya kulevya. Kila kijana anatakiwa apambane. Fursa zipo nyingi, narudia tena, fursa zipo nyingi. Ndani ya taasisi hizi na taasisi nyingine unao uwezo wa kukujenga wewe na ukawa kiongozi na ukasimama na tukasema mbona hakusoma yule, lakini unavyojiamini, unavyojipambania kama kijana ndio itakapokufikisha ile sehemu ambayo unaitaka. Na unatakiwa ujiamini kuongea, ujiamini hivyo vyote manake, ili lile lengo lifikiwe. Kwa hiyo zinapokuja fursa katika jamii zetu, katika shehia zetu, mimi naomba ziungwe mkono kwa asilimia.
Sisi tunaona faraja kushirikiana na wenzetu ZAYSO kwenye shughuli zetu ambazo tulizozipanga za kimaendeleo, na hususan katika swala letu hili la tamasha hili la mazingira ambalo linaendelea lililoanzishwa na jumuiya ya Furaha Development Foundation iliyopo Matemwe, na wao kuja kujumuika kwetu tu wametupa faraja, kwa sababu huyu wanatuonesha kuwa jumuiya zikiungana kwa pamoja zinaweza zikaleta chachu ya maendeleo katika jamii.